Ah, mi naona sasa nikuache, maanake kuna kazi naenda kuifanya, ila kama nilivyokuambia sitochelewa kurudi kabisa, maanake mi kukaa mbali na wewe siwezi kabisa.
Sawa, uwahi kurudi maana nahisi nitakumisi sana. Ila pia kingine naomba uwe makini.
Kwa hilo usijali kabisa, maanake mimi mtaani kwa wananiita Mr. Makini, nitakuwa makini sana.
Umeona?
Yaani dada yangu, ujue wewe ni mzuri sana. Yaani una sexy body fulani hivi, yani Mungu si amekupendeleaje yani. Yaani wenzio si Mungu alikuwa yani maudongo yote anarundika kwako tu anapachika kwako. Hey, jamani. Wewe mbona una nyonga nzuri sana. Sikiliza dadangu. Yaani mimi nimetokea ni kukupenda ghafla.
Hivi wewe unajielewa kweli? Yaani mimi nadhani umeniitia kitu cha maana, kumbe ni ujinga mtupu ulioniitia. Hivi ukiniangalia mimi, unaanza kutembea mimi? Eh? Hebu niangalie.
Hey, jamani. Kwa hiyo kukusifia tu napo ni dhambi. Sasa kosa langu ni nini? Yaani mimi nimesema tu nikusifia uzuri wako na Mungu alivyopendelea, yani akakuumba akafinyanga finyanga maudongo akakutengenezea mahipisi makubwa, yani akafanya kama yani mimi nakuona kama yale makatuni ya kuchora ulivyo. Yaani nikikusifia tu tayari unanifokea.
Hebu jiangalie mtu mwenyewe ulivyo.
Haya ni maunyamwezi yangu tu ama nguo ya kihindi hindi, si unajua sisi Wanyamwezi lazima tutupia mapamba kali, mafurusuti. Nimetokelezea, si ndio hivyo?
Iwe kindindi, kichina china, hauna hadhi ya kutembea na mimi.
Ih, jamani, Mungu fundi, angalia angalia. Sikia nani au.
Halo bosi. Salama kwema? Ndiyo, ndiyo nimewasili asubuhi. Ah, sawa, kesho nitaripoti mapema. Ah, ni jambo la kumwachia Mwenyezi Mungu tu. Atuamshe tukiwa wazima. Basi mimi nikutakie siku njema. Ah, sawa sawa.
Karibu ndani mpenzi wangu.
Penina, kwanza neno mpenzi utakuwa ulifute kwa sasa, kwa sababu mimi na wewe sio wapenzi tena. Nimekaa nimejifikiria sana, nikawaza nikachanganua ndani ya akili yangu, nimeona mimi na wewe mapenzi kuanzia sasa yawe basi, kwa sababu haiwezekani nikawa nakwambia maneno mazuri, nakwambia nakupenda, ili hali nakudanganya. Kwa hiyo nimekaa nimefikiria, nimeona mimi na wewe basi tena.
Dizongah, asa inakuwaje mimi na wewe ndo mwisho? Sawa, umekaa umefikiria, umefanya maamuzi mwenyewe, umefikiria mimi nitakuwa kwenye hali gani baada ya kuja kuniambia maneno kama hayo?
Penina, hata mimi naumia pia, lakini siwezi nikawa nakudanganya kila siku. Penina, wewe ni mwanamke mzuri sana, ambaye mwanaume yoyote aliyotimamu akikuona lazima atakutaka, atakutamani. Ila mimi nimejifikiria, nimeona nakudanganya na sitaki niwe naendelea kukudanganya. Ndio maana nimeona nikuache tu na maisha yako, kwa sababu Sitaki kuendelea kuumiza hisia zako ili hali sikupendi.
Kwani mimi nimekosea wapi Dizongah? Mbona sioni hata nilichokukosea? Mbona tulikuwa tunaishi kwa furaha tu? Iweje ghafla kiasi hichi Dizongah?
Mpaka natoa maamuzi haya nimeshajifikiria na nimeona lipi baya lipi zuri.
Niliona machozi yakidondoka pole pole, lakini niligeuza macho
Nakutakia maisha mema.
Dizongah!
nikakosa kuona. Kila siku ilikuwa vita bila sababu, na sasa najuta.
Kama tu mwanamke mshenzi na kahaba kama huyu ameweza kuiona thamani ya afya yangu, kwa nini na mimi nisione thamani yake? Kwa nini na mimi nisione thamani ya afya yangu? Huyu mwanamke anaonekana na pepo na wanaume, anapenda sana wanaume, lakini ameamua kubadilika. Kwa nini na mimi nisibadilike? Kuna maradhi na pia kuna wanawake wengi sio sifa. Acha nibadilike, niwe kama wanaume wengine. Mungu, naomba nisaidie.
Penina, zile nyimbo zote ambazo nilizokuwa naziimba juu yako na yale mashairi yote niliokuwa nikiyanena juu yako, sasa yamefikia mwisho. Mimi nimeamua nikuache uendelee na maisha yako, kwa sababu mi sioni tena kama nina thamani kwako. Kwa hiyo nimeamua nikuache,
Oh, wow. Kumbe una akili sana eh? Sasa ulikuwa wapi muda wote kuniambia maneno kama hayo? Maana hicho ndo kitu ambacho nilikuwa nakisubiri sana kutoka kwako.
lakini huenda Mwenyezi Mungu kaniepusha na vitu vingi sana. Huenda wewe sio fungu langu, na ukiwa fungu langu Mwenyezi Mungu atanirejeshea tena wewe, kwa sababu kama kulia nimelia sana juu yako, na kama kuumia nimeumia sana juu yako. Kwa hiyo huu ni wakati sahihi wa mimi kukubali kile ulichokuwa unakisema. Nimekubali.
Da, pole sana Micky. Na asante sana kwa kunipa furaha kwa siku ya leo. Maana maneno uliongea yamenikonga sana moyo wangu. Hapa nimekuwa mwepesi.
Lakini kelele zilifunika sauti yako.
Okay, bye. Mimi nikuache uendelee na maisha yako.
Nilianguka kwenye kivuli cha kiburi, nikapoteza njia, sijui jinsi ya kurudi.
Okay. Bye.
I'm sorry, naomba unisamehe. Maneno yangu yalikuwa kisu, nikakukata bila kujua. I'm sorry, sijui nianzie wapi, lakini moyo wangu unalia, unataka nafasi.
Vipi?
Baby, I'm sorry.
Kuna nini baba?
Nimeota ndoto mbaya sana.
Babe, unajua kuna ndoto za ukweli na ndoto za uongo. Kwa hiyo hiyo ni ndoto isikuwazishe sana.
Naomba unisamehe mpenzi wangu.
Nini? Umekosa nini?
Haitajirudia.
Umekosa nini mpaka nikusamehe?
I'm sorry baby.
Ah, okay, sawa.
Nikapoteza njia, sijui jinsi ya kurudi. I'm sorry, naomba unisamehe. Maneno yangu yalikuwa kisu, nikaku.